Mtazamaji, hapa tuko katika viwanja vya FPC Nyamgari, tuko kwa ajili ya tukio maalum kwa ajili ya kongamano la maombi. Tunamshukuru Mungu ameweka ulinzi, tumepata watu mbalimbali ambao wamekuwepo kwenye kongamano letu hili. Na wewe ndugu mtazamaji, tunayo furaha sana kuwa pamoja na wewe unavyoendelea kufuatilia kwenye chaneli yetu ya Huima Singers au magari ya daradara. Hapa pembeni yangu ninapokuwepo hapa katika viwanja hivi, ninaona miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye kongamano hili la maombi wakiwa na malengo ya kumtukuza Mungu, wakiwa na malengo kusema na Mungu, kwani maombi ni sehemu ya kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo nina watu wachache hapa ambao niko nawaona ni miongoni mwa watu ambao wametoka maeneo mbalimbali, ambao ndugu mpenzi mtazamaji utasikiliza mambo walioyapata hapa, utasikiliza vitu mbalimbali kutokana na wao kuwepo kwao hapa. Ninafika hapa ninawakuta wazee wangu wakiwepo hapa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari za huduma?
Mungu ni mwema.
Mko vizuri?
Mungu
Asante sana. Naona mpo hapa, naonyesha, naona kama vile mna furaha.
Tuna furaha Ya, tuna furaha kwa sababu kuna kitu ambacho tulipofika mahali hapa tulikiona kama kigeni na tulikiona cha maana kwa sababu ni kitu ambacho tukiwepo mahali hapa kinachukua taarifa mbalimbali,
kuwepo hapa. ndio ndio
kinaeneza injili kwa namna moja au nyingine, kinafikisha ujumbe sehemu mbalimbali.
Sawa kabisa.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nikitamani siku zote nikipate katika maisha yangu, tukiwepo katika huduma mbalimbali, injili na maombi.
Ndio.
Peke yangu nilikuwa wakati mwingine nabarikiwa na huduma, lakini kuna wenzangu ambao wako mikoa ya mbali, nchi za mbali, hawapati huduma hii ambayo nimeipata. Lakini kwa neema kuna chombo ambacho kipo mahali hapa katika huduma hii inayoendelea hapa Nyamgali.
Ndio.
Hata wenzangu nao kwa huduma hii ambayo tunabarikiwa nayo mahali hapa, tayari nao wanapata kupitia mtandao huu.
ndio,
Kwa hicho ndicho kitu ambacho nakishukuru sana na nimependa sana na nawaombea sana ndugu hawa ambao wanatumika kwa kazi hii ya Bwana na wakiwa na mtandao huu, hakika Mungu azidi kuwabariki na awaongezee na maarifa pia.
Amina.
Ili wazidi kuihubiri Injili.
Amina, amina. Asante sana na uko vizuri na inafurahisha. Labda kwa faida ya msikilizaji na faida ya mtazamaji, naomba nijitambulishe. Ni Jonathan Esrom Kiroro kwa jina maarufu Punda wa Yesu. Tunamtumikia Mungu kupitia kwa namtumikia Mungu kupitia kwaya Huima Singers au magari ya daradara. Tupo, nimefika hapa tangu jana, nimekuwepo hapa kwenye kongamano, lakini hapa pia kwa faida ya msikilizaji ningependa kutambua wewe ni nani na ni mwenyeji kutoka wapi?
Mimi ni mwenyeji kutoka Mnyegera FPCT Nyakitanga. Mimi majina yangu naitwa Ibrahim Aruizi. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimefika mahali hapa kwa ajili ya huduma hii ya Injili na maombi. Mimi ni mwimbaji. Ninabarikiwa sana mahali hapa.
Umesema unaitwa
Ibrahim Aruizi.
Asante Ibrahimu.
Aruizi.
Ibrahimu ndo Ibrahimu yule wa zamani au ni Ibrahimu wa sasa?
Ni Ibrahimu wa sasa.
Asante. Labda kwa faida ya mtazamaji pia naomba ni kuna baba mwingine hapa na yetu jue ni yeye ametokea wapi, lakini pia anafanya kazi wapi. Kwa hiyo ningekuwa ni jambo zuri pia kumsikiliza na yeye. Labda kwa faida ya mtazamaji naomba tu niulize, naomba kufahamu na wewe ndugu yangu, karibu jitambulishe.
Asante sana, napenda kujitambulisha.
Ndio.
Ni kwa majina yangu naitwa Baraka Yudasi, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa kweli nafurahi sana kuwaona ndugu zanguni, mnapendeza sana katika Bwana na Bwana wabariki.
Amina.
Chombo hiki kwa kweli ni kizuri sana. Hiki chombo kinapendeza, yani kinatuwakilisha katika ulimwengu wa kiroho kwa kweli.
Amina.
Ni jambo zuri sana ambalo linafanikisha malengo ya ulimwengu wa kiroho. Watu wanaburudika na wanapata habari mbalimbali za ulimwengu wa dini pamoja na kuihubiri Injili kwa ulimwengu wa sasa.
Ndio.
Bila mambo kama haya, kwa kweli Injili haiwezi kafika mbali.
Na mimi nimempenda Yesu Kristo, alikonitoa ni mbali sana. Na alikonitoa na nikaamua kumpenda, kwa kweli ni Mungu mwenyewe amekubali nionekane katika ulimwengu wa kiroho. Na kwa kweli sina cha kusema sana, ila Mungu ndiye aliyefanya kuonekana mbele ya ulimwengu wa kiroho.
Ndio. Amina.
Ulisema wewe unaitwa nani?
Mimi ni mwimbaji kutoka kwaya Huima Singers Magari ya Daradara, lakini kwa jina langu ni Jonathan Esrom, lakini kwa jina maarufu Punda wa Yesu. Namtumikia Mungu pale FPCT Biharu.
Punda wa Yesu.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Asante sana.
Yaani kwa kweli kwa jinsi hivyo muendelee sana na hii huduma izidi kupanuka mbali na mbali zaidi, ili hata watu walioko mbali kule wazidi kuhubiriwa kwa njia kama hii.
Asante. Ndio. Ndio.
Yaani hii njia ni nzuri sana inayosababisha watu waweze kuhubiriwa kwa njia ya kimtandao, na mtandao kwa sasa ndio wenyewe unaofaa.
Amen.
Asante sana.
Asante.
Na Mungu awabariki.
Amen. Asante sana.
Kule.
Labda ndugu mtazamaji, tukiwa tuko hapa unaendelea kupata utaratibu. Nimesikia kwa jina lingine, wote mna majina ya kibiblia. Kuna Ibrahimu, lakini kuna kitu nimesikia Yudas. Yuda.
Yudas.
Yudas. Asante sana, uko vizuri. Labda tupate tena kutoka kwa ndugu mtazamaji unayeendelea kutufuatilia. Tuna baba mwingine hapa, umri wake yeye ni kama sisi. Sasa umri wetu sisi ni mdogo, yeye ndo mkubwa katikati yetu hapa. Labda tusikie, unajua watu wakubwa wana mambo makubwa na wanakuwa wako vizuri. Labda tumsikie na yeye. Karibu na wewe ujitambulishe kwa ajili ya faida ya mtazamaji. Karibu sana.
Asante sana. Na mimi kwa majina yangu naitwa Nashoni Boniface.
Nashoni Boniface.
Mwenyeji wa Mnyegera, kijiji cha Mnyegera.
Ndio.
Naabudu kanisa la FPCT pale Mnyegera.
Ndio.
Mimi pia kwa siku ya leo nimependezwa na kongamano la hapa la maombi.
Ndio. Ndio.
Nimekuja hapa ili kujumuika pamoja katika kongamano hili la maombi.
Ndio.
Lakini pia namshukuru Mungu kwamba wakati nimefika hapa kuna kitu ambacho nimekiona kinanifurahisha, ambacho hicho
Ndio.
ni chombo ambacho ni kinaweza kikapeleka habari mbali kabisa, ambapo ni katika tuseme dunia yote.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa kweli inapendeza sana, na zaidi ya yote tu kwamba niombe kwamba kwa wajumbe hawa ambao tayari wamefanikiwa kupata chombo cha namna hii, kwamba niombe Mungu awabariki, maana hii pia ni mojawapo ambayo inaeneza Injili.
Ndio. Ndio.
Na kama vile ambavyo Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hali hii basi hili linaweza likatimia. Maana yake hapa tunapokuwa tunasema mambo kama haya, maana yake jamii inasikiliza na jamii ina kitu cha kujifunza.
Ndio.
Kwa kweli hili jambo ni zuri mno, linapendeza.
Amina.
Kwa hiyo mimi ni kushukuru ndugu mjumbe kwamba kwa mahojiano haya, na kushukuru sana kwamba kwa nafasi hii nasema kwamba Mungu awabariki.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amina, asante sana. Labda kwa faida ya msikilizaji pia, wewe tunaona kama umri wako umeendaenda kidogo, umeokoka hivi karibuni au ulikuwa umeshamwamini Yesu Kristo kwa takriban miaka mingapi wewe umemwamini Yesu Kristo?
Aha. Mimi nina miaka si mirefu sana kuokoka kwangu, lakini nina miaka kama zaidi ya miaka 5
Ndio. Umeokoka.
Nimeokoka.
Umemwamini Yesu Kristo.
Nimemwamini Yesu, nampenda Yesu, na Ninamkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante. Labda kwa swali lingine nipende kuuliza kwamba sasa unaona una takribani miaka 5 ndio umemwamini Yesu. Unaonaje ulipokuwepo kule kabla hujamwamini Yesu na baada ya kumwamini Yesu? Unaona maisha mahali ambapo yanaweza kawa mazuri, ni bora ulipokuwepo kule au ni bora ulipokuja ukamwamini Yesu katika miaka 5? Unaona wewe una umri mrefu, kwa hiyo inaonekana miaka mingi ulikuwa uko huko hujamwamini Yesu, lakini una kama miaka 5 umemwamini Yesu. Kati ya kule ulipokuwepo mwanzoni na hapa ulipokuja kumwamini Yesu, unaona wapi panafaa na wapi pazuri?
Yaani we acha tu, yaani hapa kwa Yesu ndiyo penyewe, kwa sababu wakati nikiwa huko nyuma, mambo niliyokuwa nayafanya, japokuwa nilikuwa mtu mkubwa, lakini yalikuwa ya ovyo sana, ya ovyo.
Ndio, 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 ya ovyo.
Lakini baada ya kuwa nimempokea Yesu, basi akayabadilisha maisha, akanibadili, akanitengeneza. Kwa hiyo hapa kwa Yesu naona furaha, naona raha, naona burudiko na bubujika katika roho. Kwa hiyo kwa Yesu kuna raha ya ajabu.
Amen.
Amina.
Kwa mpaka sasa hivi una raha kwa kukaa ndani ya Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Hongera sana kwa kumwamini Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina. Hongera sana. Lakini pia ndugu zetu Yudas, kuna kitu fulani labda naomba nikuulize. Na wewe katika maisha yako ya wokovu una muda gani ambapo utakuwa umeokoka kwenye masuala ya wokovu? Ni tangu utoto wako umemwamini Yesu au umeokoka hivi karibuni?
Asante sana. Kwa niaba ya wasikilizaji watakaoweza kuniangalia na kunisikiliza, mimi niliweza kuokoka nikiwa tangu ni mtoto mdogo sana.
Ndio.
Lakini kulingana na yule adui yetu anayewinda roho za watu, ambaye ni Shetani,
Shetani ndio,
yule aliweza kuniangusha, nikawa nimerudi nyuma kidogo, nikawa nimeanguka kweli kweli, takribani miaka 3 nyuma kule, nikawa nimerudi nyuma. Hili nimeamua kulizungumza kwa niaba ya msikilizaji atakayeweza kunisikiliza kwa siku hii ya leo ambapo tuko pamoja na wewe.
Ndio Ndio.
Sasa pale nikawa nimeamua kusitisha kidogo kwa ulimwengu wa roho, ila tangu mwaka jana nikawa nimemrudia Bwana wetu Yesu Kristo.
Tangu mwaka jana umemrudia Yesu Kristo.
Mwaka jana Nikawa nimeamua kusali tena, na mpaka sasa hivi nikawa niko pamoja na kundi la maombezi, tuko tunaofanya injili pamoja, na ninamkubali Yesu kweli kweli. Hakuna kitu kingine ambacho kinachoweza kuniweka mbali na Yesu.
Amina. Labda niombe kidogo. Ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukamwacha Yesu? Maana ulikuwa umeokoka alafu baadaye ukafika sehemu ukamwacha Yesu. Ni kwamba huku ndo kulikuwa na mazuri ukaamua kutoka kwa Yesu ukaenda kwenye mambo mazuri zaidi, au ni kitu gani kilichoweza kufanya vitu vya namna hiyo?
Hapana.
Kuna mambo mazuri uliyoyaona kule ukaamua kuyafuata?
Hakuna mambo mazuri niliyoyafuata isipokuwa tu kuna kitu tu kilichoweza kikawa kimevuruga tu ubongo kama kauvivu fulani kukaa nyumbani. Unajua tena kuna mitihani mingi sana pale. Hakuna kitu kizuri nilichokiona isipokuwa tu kauvivu tu kwa kwenda kumwabudu Mungu. Siku inaondoka inaenda, Kauvivu tu.
Ni uvivu. Unawaambiaje? Inawezekana kuna wengine ambao mpaka sasa hivi na wao wanaona uvivu wa kwenda hata kumwabudu Mungu, wa kwenda kwenye maombi. Inawezekana kuna wasikilizaji pia wanaweza kuwa na kitu cha namna hiyo. Wewe kama wewe unawaambiaje wasikilizaji kwa ajili ya hilo?
Aha, asante sana. Kwa wale wanaoona uvivu,
Ndio,
kwa namna moja ama nyingine, wao wanajikagua moyoni. Wakishajikagua moyoni, waangalie, je, hivi uvivu unatokana na nini? Inawezekana hata adui yule mwovu Ibilisi anaweza akawa anamkamata yani mtu kwa namna moja ama nyingine, anajisikia kauvivu, halafu anaacha kwenda kumwabudu Mungu pamoja na wengine.
Unawaambia nini wasikilizaji
sasa? Nawaambia waachane na hizo dhahama za kukaa na uvivu.
Sawa kabisa.
Ili wawe wanajitahidi sana kwenda kumwabudu Mungu kikweli kweli pasipo na mzaha wowote.
Ndiyo, ndio. Asante sana, asante sana kwa maelezo mazuri. Ndugu mtazamaji, umesikia ujumbe. Alikuwa anaona uvivu Kwa hiyo na wewe usije ukaona uvivu ukashindwa kwenda kumwabudu Mungu wako, au ulikuwa unafanya kazi sana unachoka, halafu unashindwa kwenda kanisani.
Yaani mojawapo inaweza kawa imechangia hiyo.
Kumbe hata hayo yanaweza kachangia.
Yeah, yanaweza kuchangia.
Wapendwa watazamaji wetu wa chaneli yetu, ukifanya kazi usimsahau Mungu. Ukifanya kazi uwe na nafasi pia ya kupumzika, lakini uwe na nafasi pia ya kuwepo katika ibada. Lakini pia naomba nirudi kwa ndugu yangu pia hapa ambaye na yeye tuko naye yuko hapa kwenye kongamano hili. Lakini naomba nikuulize ndugu yangu, ulisema jina lako nani?
Jina langu naitwa Abrahamu au Ibrahimu Aruizi.
Abrahamu Aruizi. Naomba nikuulize kidogo kwa habari ya wokovu. Wewe kwa habari ya maisha ya wokovu unaonaje? Umeanza hivi karibuni au katika umri wako? Na umri wako naona bado ni mdogo. Umeanza hivi karibuni au bado?
Kwenye habari ya wokovu, kwenye maisha ya wokovu nina miaka 11 sasa.
Maisha ya wokovu. 11.
Na miaka 11 nikiwa ndani ya Yesu, na ninamshukuru. Nilikuwa na mtoto mmoja, mpaka sasa ninao watoto wanne nikiwa ndani ya Yesu Kristo, nikiwa namtumikia huyu Yesu.
Ndio.
Mimi mpaka sasa ni mwimbaji kama nilivyotangulia kusema, na ninamtumikia Mungu pale kama katibu kanisani, pia ni mwombaji.
Amina.
Ni mwombaji. Kwa neema ya Mungu nipo mahali hapa, lakini nipo na wenzangu hawa ambao tuliposikia habari hizi tuliona si vema tusifike mahali hapa. Kwaya yangu haikuweza kufika, lakini mimi binafsi nikasikia moyoni kuwiwa kwamba lazima niwepo kwenye mkutano, maana hapa ndipo palipo na kiini cha neno la Mungu.
Vizuri ufike.
Hapa ndipo ambapo naweza nikajengwa kiroho na imani yangu ndipo inaweza ikazidi kukua kila itwapo leo, na mimi na kuweza kutembea sawasawa na jinsi Mungu anavyopenda. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nikiwepo.